Kwa mujibu wa wavuti kubwa barani Afrika, Africa Ranking, wameipa nafasi ya tatu lugha ya Kiswahili kuwa lugha inayozungumzwa sana barani Afrika, ikizungumzwa na zaidi ya watu milioni 100. Lugha ya Kiarabu ikifuatia katika nafasi ya pili na lugha ya Kiingereza ikiwa namba 1 ikizungumzwa na zaidi ya watu milioni 700. Lakini umejifunza kitu hapa kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu si za asili ya Afrika. Lugha pekee yenye asili ya Afrika ni Kiswahili.
Afrika ni bara linalovutia sana, na Kiswahili ni lugha yake, ni lugha moja ya lugha tunasema lugha ya kienyeji. Kwa hiyo niliamua kujifunza lugha ya Kiswahili.
Jibu rahisi kuwa mimi na wewe Mtanzania, lugha yetu inazungumzwa barani Afrika kuliko lugha yoyote ile ya wazawa wa Afrika. Macho yangu yanakumbuka historia nzuri ya muziki kuanza kupenyeza lugha hii.
Nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika.
Siachi kuamini muziki umesaidia sana kupanua lugha ya Kiswahili. Wangapi waliimba wimbo wa Malaika? Wangapi wakatamani kujifunza kilichoimbwa? Je, hapo hatukuongeza idadi ya waliosikia Kiswahili na baadaye kukiongea kupitia tu muziki?
Pwani Afrika chaiveni ngoma yetu amina wewe. Twende chini, Afrika get down. Twende chini, amina wewe.
Basi muziki ni nuru ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili kikapaa kupitia muziki wa Bongo Flava. Tukasikia wanamuziki wengine wakubwa wakiimbishwa lugha ya Kiswahili.
For real, oh sweetie, tupate ubaridi kidogo, tukale na ugali wa mogo, oro oro bado zombo. Oh.
Masikio yetu yakafurahi kuona lugha yetu inaimbwa Afrika nzima. Vanessa Mdee naye akatushangaza tena kwa kumuimbisha rapa mkubwa KO.
It's a blessing kujenga family ni sumu kwetu ni nikupeleke Mpumalanga. Nahisi njozi nipo naye, bango tujozi pingo naye, hakuna chozi nikiwa naye, vile tulipatana naye, ni kweli tumeshibana naye.
Lakini kutoka Temeke ambako lugha ya Kiswahili ilipata vionjo vya kipekee, msanii Chege Chigunda akaamua kuzifikia anga za kimataifa kwa kutumia lugha ya Kiswahili, tena akimwimbisha Runtown, msanii mahiri wa Nigeria.
Sweetie, sweetie baby, sweetie, sweetie baby, sweetie, sweetie baby, nichanganye nikuveshe pete ya uchumba.
Umepanda be, umepanda panda be, toka na Runtown, Naija na TMK, hivi bado Nyerere, uskinavyo.
Msanii Alikiba alipopata nafasi ya kutengeneza nyimbo inayotumika katika mapambano dhidi ya majangili yanayoua tembo, alitumia lugha ya Kiswahili na ni nyimbo iliyofika dunia nzima.
Waite marafiki zako, baba mama yako, waje lupe lupe, waje wacheze lupe pela lupe wewe natea.
Chege Chigunda anatambua kuwa ni balozi wa lugha ya Kiswahili na anazingatiaje wajibu wake kusambaza lugha hii.
Mimi ninachozingatia, mimi kwanza naamini lugha ya Kiswahili ndio inaweza kanifikisha popote duniani bila kuimba Kiingereza, sio nyimbo mwanzo mwisho ili nieleweke, kwa sababu sisi tunasikiliza hadi ngoma za Kichina na hatujui maana yake, lakini zinapenya na zinapigwa kwenye media zetu.
Hii kazi wanaofanya wala si ndogo. Chege Chigunda nyimbo yake ya Sweet City ipo katika mzunguko mzuri wa luninga za kimataifa. Amewaandikia mashairi ya Kiswahili msanii Runtown. Haliwezaje kumshawishi?
Mimi nilimshauri kwa nini nisikuwekee line za Kiswahili uimbe? Akasema poa. Kwa hiyo mimi nikawa nasikiliza melodi yake natunga maneno kutokana na melodi yake. Nikamtumia, kaingiza, kafurahi, kapenda yani.
Hatupaswi kudharau kazi hii inayofanywa na vijana hawa katika tasnia ya muziki. Lugha hii inazidi kushamiri. Leo hii mwanamuziki mkubwa wa kike Yemi Alade ametoa kibao chake ambacho kinafanya vizuri dunia nzima akitumia lugha ya Kiswahili.
Jiachilie,